Haya bwana, wale wa kuongea mshaongea, watu wa kuzungumza shazungumza, watu wa kusema ndoa haipo kapata talaka tatu mshaongea, watu wa kusema kwamba ni uongo mmeshaongea, hakuna harusi pale, hakuna nini, hakuna ndoa pale, ni uongo, mmeongea. Oh, kwa nini wajifiche, mmeongea. Basi pamoja na hayo yote, mwenye chombo chake yeye aliamua kumuita Delila, na mwisho wa siku baada ya kumuita Delila akiwa London pia ameamua kuthibitisha kwamba harusi ya kwake na Zuchu inakuja na ni big deal na ni big thing. Hii ni zaidi ya JP 2025, yani zaidi ya Jux na Priscilla 2025. Sasa msimu kasema mimi nawalisha maneno, sijaongea mimi, ameongea yeye, ngoja mumsikilize hapa. Kama haujui Kiingereza, hiyo sasa ni kazi ya kwako wewe na baba yako, kama kukusomesha mama yako au wazazi wako. Lakini kazungumza Kiingereza hapa akiwa anafanya mahojiano, akiwa anafanya interview na Adesope. Huyu ni Mnigeria, anafanya podcast zake, ni maarufu na ni mkubwa, ni mdau wa muziki. Kwa hiki ndicho ambacho Diamond sasa yeye amekisema juu ya harusi ya yeye na Zuchu.
Enjoyed it thoroughly. Over the last 1 or 2 weeks, I just noticed that it looked like you and Zuchu had done a traditional thing. Talk to me about that.
We did back in the days. Honestly, I don't want to lie to you. We did back in the days, but it wasn't
Official.
Yeah, it wasn't official. And even the other day that when I posted, because people, they were like talking something bad, thinking that just playing with her, you know that. So I wanted to show them like, yo guys, this is something that you don't know. So the wedding, the real one, is coming.
Cha.
It's like the celebrations and all that haven't started yet. So that one wanted to show them Like yeah, it was me between us.
So this one is just for family.
God blessed already. So wait for the celebration is coming. So we have.
Haya sasa, kazi kwenu wa Mbeya, Wapambe, Washakunaku, Wadaku, kazi kwenu sasa. Mume wa mtu ameshathibitisha kwamba celebrations, sherehe, ndoa, nini, I mean harusi inakuja, sherehe juu ya sherehe zinakuja. Na haikuishia kwa huyu sasa, ni kwamba hata mama mkwe Khadija Kopa naye kuna watu walimparamia kumuuliza uliza kuhusu Zuchu, na akawaambia kabisa kwamba Zuchu sasa kaolewa. Si mlisema haolewi? Msije mkasema nawalisha maneno, siwalishi maneno. Msije mkasema mimi ndo nimesema. Sijasema mimi, Khadija Kopa huyu hapa. Yeye mwenyewe ndo amesema, watu waliomparamia na kumuuliza, afu na akawaambia sasa.
Hawakupendi na mashemeji, Zuhura hapendi na mamake Diamond. Ni kama itasaidia.
Wao wanamjua shemeji yake kwani?
Sijui, wanasema wanazungumza kwenye mitandao.
Wanamjua mamake Diamond. Washaka naye au Zuhura kishakaa na mamake Diamond kwani kikaolewa lini? Atakae naye.
Asante.
Haya maneno ya habari ya hadithi za alfu lela ulela, ndugu yangu, achana nazo.
Asante mama.
Na tumeshafika, alhamdulillah, tunashukuru. Kaolewa, alhamdulillah. Mlilokuwa mnalisema haolewi, kaolewa.
Wao walikuwa wanasema.
Basi walikuwa wanasema kaolewa. Wanataka nini tena?
Sijui.
Sijui.
Asante mama.
Haya.
Haya ndo hivyo bwana, subscribe-uni hapa bwana, mnapata mambo ya umbea kidogo, mambo serious kidogo. Tusiwe serious sana. Maisha na yenyewe ni magumu. Haya jamani, subscribe-uni, hakikisha una subscribe sasa, hakikisha una subscribe na unaweka kengele hapo. Ndoa tunayo na tunatamba nayo hapa.